Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, karibu katika kipindi chetu cha ujumbe wa siku. Utakuwa nami Tufaha Ramadhani. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu Mr. Fadhil Mtani, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Mr. Fadhil, unatupa ujumbe gani katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi alhadi ila sabili rashadi, wassalatu wassalamu ala khairi libadi wa ala alihi alahfadhi alamjadi. Ujumbe wangu wa leo ambao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ujumbe kwa Waislamu, hasa kwa wale wanaofunga wamebahatika kufunga, wale ambao hawana udhuru, zile nyudhuru mbili katika safari, au ambao sio wagonjwa, nina ujumbe kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujizuia. Sasa katika kujizuia kuna kujizuia katika level tatu za kujizuia. Level ya kwanza tunajizuia vile vya nje, kwa maana tunajizuia katika maumbile yetu. Kwa mfano vitu vinavyofanywa na maumbile yetu, tunajizuia kula, tunajizuia kunywa, tunajizuia zile tamaa za mwili, kwa maana vile ambavyo ni halali kwetu mwezi huu wa Ramadhani hatutovitumia. Kwa mfano kula, tunajizuia kuanzia alfajiri mpaka jioni, kunywa na tamaa zingine za kimwili. Kwa hiyo hiyo ni level ya kwanza ya kujizuia. Level ya pili haishii hapo, yani Ramadhani haishii hapo kujizuia kula, kwa maana vile vitu ambavyo tunavitamani sana, tunavipenda kuvifanya mchana, tunajizuia. Sasa hiyo ni level ya kwanza na haishii hapo. Level ya pili ni kuizuia nafsi yetu kutokufanya vile tunavyovipenda. Hiyo ni level ya pili ambayo ni level ngumu kidogo, sio kuzuia tu kujizuia kula, lakini kujizuia pia kufanya vitu vingine. Kwa mfano kujizuia tamaa zile za kimaisha, kusengenya, kusema uongo, kufanya vitu vingine. Ni kuizuia nafsi dhidi ya vile vitu ambavyo napenda kufanya, hasa kutamani vitu ambavyo pengine vidogo vinapelekea sasa ile level ya kwanza ya kula na kunywa. Level ya tatu ni level ambayo ni spiritual, sijui kwa Kiswahili tunasema ni ya kiroho zaidi. Hii ni level ambayo mwanadamu anafikia lengo lake sasa la Ramadhani la takwa. Ukiweza level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu ndio inakwenda kwenye takwa. Kwa maana ya kwamba ni kujizuia na vyovyote vinavyokuzuia kumfikia Mwenyezi Mungu. Ni kujizuia na vyote ambavyo vinakuweka mbali, yani kukaa mbali na vyote vinavyokuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ndio inafikia sasa, unafikia ile level ya mwisho ya takwa, level ya kumcha Mwenyezi Mungu, ya Waingereza wanasema God conscious. Yani mara nyingi tunafikia level ya kwanza, tunakwenda kidogo level ya pili, level ya tatu ni ngumu kidogo, lakini ndio lengo. Kama tunajikita zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa mfano kufanya ibada nyingi za mchana na hata zile za usiku, kufanya adhkari, kumswalia Mtume, tunaweza tukaifikia ile lengo, ile level ya tatu. Level ya kwanza ni kuacha tu kula. Level ya pili ni kuizuia tu nafsi na mambo mengine, kujitenga na vile vitu ambavyo nafsi inavipenda. Level ya tatu, hiyo ya tatu nasema ni level ambayo akifikia mwanadamu ndo anakuwa amefikia lengo la Ramadhani yenyewe. Kwa ujumbe wangu kwa Waislamu wanaofunga ni kwamba lengo la Ramadhani sio kuacha, sio kupunguza mwili. Wengi tunafunga, tunatamani baada ya Ramadhani tuwe tumepungua uzito, vibonge wamepungua uzito, lakini Lengo la Ramadhani ni kwamba baada ya Ramadhani hii au baada ya funga umepunguza na madhambi pia. Ukiangalia mwezi wa Ramadhani, Waislamu wale wema na wasio wema, kila mtu anajitahidi kusogea, kukaribia kwa Mwenyezi Mungu. Utakuta misikiti imejaa, na sio vibaya, ni kwa sababu ni mwezi ambao hata malipo yake ni double au triple, yani yanakuwa ni mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo kila mtu namuona anatamani ya kufikia ile level ya uchamungu kwa mwezi huu hapa, na alhamdulillah wengi wanafikia, na inabaki sasa ni katika mafundisho yake kwamba kama uliweza kujizuia mwezi mmoja, zile level tatu zile za kujizuia, kama uliweza, utashindwaje kujizuia miezi mingine? Hapo ndipo kwenye changamoto. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo, kwamba tuzingatie funga katika level hizo tatu, na si tusifunge tu kwa maana ya kujizuia kula tukaacha kula, lakini nafsi zetu bado zina tamani ya dunia, zina pupa ya kutaka mambo ya dunia na nini. Kwa hiyo ile lengo la Ramadhani sidhani kama tunaweza tukalifikia.
Naam, huo ndo ujumbe wake Mr. Fadhili Mtani. Anasema kwamba usifunge kwa ajili ya kupunguza mwili, ufunge kwa ajili ya kuwa mcha Mungu. Mie ni Tufaha Ramadhan, tukutane katika kipindi kingine inshallah.